Na imani utakuwa na kiu kubwa na shauku ya kutaka kufahamu kuhusiana na nini kinaendelea ama nini ni hatma ya wasanii Killy pamoja na Cheed ambao hivi karibuni ilitangazwa kuwa wamevunja mkataba na record label ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang. Tuliona taarifa rasmi kutoka Konde Gang kuhusiana na kuacha kufanya kazi na wasanii hawa kama vile ambavyo ilitangaza hapo awali ya kuwa ikifanya kazi na wasanii hawa kwa kuwasimamia. Sasa sakata jinsi ambavyo limekuwa likiendelea, Killy pamoja na Cheed wameonekanika wako katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wakiwa wameenda pale, huku ikielezwa ya kuwa kumekuwa na kikao kizito baina yao wao pamoja na upande wa Harmonize, ambapo inadaiwa kwamba Harmonize angeweza kufika siku ya leo pale kwa ajili ya mazungumzo. Hakijafahamika ni nini ambacho kinaongelewa huko ndani, lakini tayari Cheed na Killy wameonekanika wakiingia katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya mazungumzo, huku wakimsubiri Harmonize. Wakati wa subra hizo, waandishi wa habari hawakumwacha meneja wa kwake Killy kwa ajili ya kumuuliza kuhusiana na nini sofa kinaendelea na nini kilitokea, kwa nini wamekuja BASATA, na maana kuna kitu ama kuna haki zao wanadai ama imekaaje. Huyu hapa meneja anafunguka.
Leo kupo na kikao ambacho kama mlivyokuja mlivyoona, kuna kikao ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini tukafikia sehemu mbaya na kila kitu kipo chini ya BASATA. Kuna utaratibu bado unaendelea kufuatwa.
Okay, sawa.
Kuna utaratibu ambao unaendelea kufuatwa, kwa hiyo kidogo tuwe wavumilivu.
Okay, sawa.
Naam.
Katika hizi siku mbili zote ambazo mmefika BASATA, wiki iliyopita mimi na wiki hii, tunaona nyinyi tu, management ya Konde Gang hatuioni. Kuna kitu gani ambacho kinakwamisha labda wasifike, na kwa mujibu kwamba walipewa taarifa waweze kufika leo tarehe 18?
Leo wameweza kufika. Leo wamefika, tumezungumza vizuri kabisa na bado kila kitu kinafuatwa kwa sababu swala lipo BASATA, kwa kila kitu kinaendelea kufuatwa.
Okay, sawa.
Watu wategemea watamuona Harmonize. Kafika nani, labda ni manager au Harmonize mwenyewe?
Kuna mwakilishi ambaye ameweza kufika.
Okay. Sawa. Labda hili swala limekuwa la kimya kimya hivi. Kitu gani ambacho pengine kinakwamisha mpaka mlolongo unakuwa ni mrefu na nani kuhusu taratibu?
Nafikiri sio swala la kimya kimya. Ingekuwa kimya kimya, naamini leo waandishi wa habari wasingeweza kufika hapa. Sawa, eh? Kwa sababu hatuwezi kusema eti swala la kimya kimya. Waandishi wamefika kwa sababu walikuwa na taarifa, waliona last week ilivyokuwa. Kwa hiyo sio la kimya kimya.
Okay. Sawa. Pengine utaratibu ulikuwa kwa vipi wa mkataba? Maana kuna story ambazo sisi tunazisikia mitandaoni kwamba ingetokea kama management imevunja mkataba, basi kuna kiasi cha pesa ambacho Killy na Cheed angetakiwa kukipata. Tunasikia taarifa hizo katika mitandao bana, ni milioni 10 hivi na hivi. Story ambayo imevuja toka wiki iliyopita baada ya nyinyi kuja BASATA. Hii story ambayo tunasikia katika mitandao ya kijamii kwamba laiti kama management ya Konde Gang imevunja mkataba, basi kila msanii anatakiwa apate milioni 10. Ni story ambayo tunaisikia katika mitandao, ina ukweli ndani yake?
Ndio maana nikakwambia mara kwanza kwamba kuna taratibu ambazo zinafuatwa, na kwa kuwa tumeshafika BASATA tumeweza kuzungumza, bado swala lipo kwenye process. Mwisho wa siku ikifika tutazungumza tu, wala haina shida.
Okay. Sawa. Mi nakumbuka niliwahi kufanya interview na meneja ambaye alikuwa anamsimamia Cheed kwenye kipindi ambacho yuko Konde Gang. Na nilimuuliza kuhusiana na kuwapa taarifa wasanii kuhusu kutolewa ndani ya lebo. Alisema wasanii wana taarifa. Upande wako umesema hakukuwa na taarifa yoyote ile ambayo ilitolewa.
Sijasema hakukuwa na taarifa yoyote. Sawa? Ndio maana angekuwa hamna issue inaendelea, ina maana leo BASATA leo tusingeweza kufika na wala wao wasingeweza kuwepo BASATA. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kwamba taarifa hakuna. Sawa? Ndio maana tumeweza kufika BASATA, tumeweza kuzungumza mpaka dakika hii nikasema swala lipo kwenye nini? Utaratibu.
Okay.
Sawa?
Okay, sawa. Meneja, hem tuambie chanzo cha kuvunja mkataba na Konde Gang kati ya Killy na Cheed. Labda chanzo ni nini hasa?
Labda nikujibu kwa kifupi sana. Sasa hivi sio muda wa kuzungumza kwamba kwa nini wamevunja mkataba au kwa nini kitu gani ambacho kimeendelea. Sasa hivi haturuhusiwi kuzungumza chochote kwa sababu swala hili lishafika BASATA. Kwa sababu wewe unafahamu swala likiwa kwenye sheria, lazima sheria kwanza ifanye mambo yake imalizike, ndo watu waweze kuzungumza ilikuwaje, ilikuwa vipi. Kwa sababu tupo kwenye utaratibu na tupo kwa baba zetu kabisa, wazazi wetu, walezi wetu BASATA, ndio maana tumeweza kufika. Kila kitu kitafanyika kwa wakati na kitafika, wala haina shida.
Kuna amani lakini? Kuna amani?
Amani ipo kubwa sana. Ingekuwa hakuna amani leo nisingeweza kuzungumza hivi.
Labda meneja, kuna vitu ambavyo nataka tuviweke sawa hapa. La Tumeona kwamba wasanii kama wakitoka au wakivunja zile mikataba yao na kuja BASATA, manake ina maana ule upande walipokuwepo hapakuwa na maelewano zaidi, na tunajua mkataba ni baina ya maelewano kati ya pande mbili. Hadi mnafika BASATA huenda hamkuwa na kuna tatizo ambalo lipo ndani ya Konde Gang ambalo labda watu hata walifahamu.
Ndio maana nikazungumza nikasemaje, kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu swala limefika BASATA, tuache BASATA kama taasisi ifanye kazi yake.
Unaweza kueleka wazi?